Watoto wa kiume sometime unakuta mtu umepanga zako ghetto, unakuta hata mtoto wa mtu unaishi naye kisirisiri, sema ni siri hizo. Sehemu yoyote yenye ofisi lazima ifanyike manunuzi. Manunuzi hata ya kalamu kwa serikali yanaandikwa, yanafuata process zote. Haijalishi unanunua pepa, unanunua kalamu, unanunua nini, lazima uandike. Ni storage ya madawa, labda kuandika vitu vinavyohitajika. Yaani katika masomo yote hayo yawe manne, D4 zinamtosha mtu aje kusoma certificate. Ukiwa umesoma HGL, HKL, CBG, PCM, PGM, kombi yoyote unaweza kuja kusoma procurement and supply chain management.
Bane, kama nilivyokuambia tangu awali bana, tuko katika chuo cha CBE na ndaki ya Dodoma. Niko na brother hapa. Inakuwaje?
Kama kaa.
Unyama?
Unyama ni mwingi.
Unyama mwanangu unamwagika.
Wa kushanda yani.
Mwanangu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aristides Audax. Nasoma kozi ya procurement and supply chain management, bachelor 1.
Okay. Procurement and supply chain management.
Ndio.
Ni kitu gani?
Unapoongelea procurement and supply chain management, maana yake unaongelea kozi ambayo inawaandaa wataalamu wa manunuzi na ugavi ambao wako specific kwa ajili ya kufanya kazi za manunuzi ya serikali, kufanya store, yani ukishanunua kitu unakitunza, yani unakiweka store, kukisafirisha, yani maana yake kama unatoa nje ya nchi mpaka kinamfikia yule mlengwa, consignee. Ndio.
Okay, ndo kazi yake.
E, ndo kazi ya procurement Ndio.
and supply. Manake mtu anayemaliza kusoma procurement and supply anakuwa anafanya shughuli za kama hizo ulizozitaja. Na shughuli zingine ni zipi?
Shughuli nyingine ya procurement and supply anaweza kaajiriwa kama freight forwarder. Freight forwarder maana yake ni wale watu wanaofanya kazi ya kufanya clearance bandarini. Labda bidhaa ikiingia bandarini, yeye anahusika kufanya clearance ya kufuatilia zile document muhimu zinazohitajika ili mzigo uweze kutoka ndani ya bandari. Kazi nyingine procurement anaweza kuajiriwa kama warehouse keeper, yani storekeeper. Anaweza labda kama MCD, kutunza madawa, kufanya inventory, kuwa ana rekodi kuhusu expire za vitu mle store, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukasoma procurement and supply bado ukafanya kazi hospitali.
E, ndio.
Ukatunza madawa.
Ndio, kwenye storage ya madawa, labda kuandika vitu vinavyohitajika, ndo kama hivyo.
Kwa kozi ya procurement and supply ni inaingiliana na kozi zingine kiutendaji wa kazi.
Yaani unapoongelea procurement and supply, yani maana yake mtu unaweza kufanya kazi yoyote, sehemu yoyote yenye ofisi lazima ifanyike manunuzi. Manunuzi hata ya kalamu kwa serikali yanaandikwa, yanafuata process zote. Haijalishi unanunua pepa, unanunua kalamu, unanunua nini, lazima uandike, lazima ufate process, lazima urequest malipo kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo kila kitu, kila sehemu procurement and supply anaweza kufanya kazi hospitalini, mashuleni, sehemu mbalimbali, bandarini, ndio.
Kwa mwanangu ambaye unatazama hapa, ulikuwa na wasiwasi kwamba mimi nikisoma procurement supply siwezi kufanya kazi katika hospitali fulani. Lakini ni ukweli ni kwamba kumbe ndani ya hii kozi unaweza ukafanya kazi sehemu yoyote yenye ofisi ambapo kwa sababu ukiwa kwenye ofisi utatunza, lazima mtafanya manunuzi na mtatunza. Kwa hiyo sehemu yote yenye ofisi mtu wa procurement and supply anahusika. Sasa tuende moja kwa moja kwenye vigezo. Ni vigezo gani hivi vinamfanya mtu aje kusomea procurement and supply? Awe na amekidhi vigezo gani?
Kwa upande wa certificate, mtu awe ana ufaulu wa kuanzia D4 ukitoa masomo ya dini.
D4 masomo gani?
Labda kama ni history, civics, hesabu, biology, yani katika masomo yote hayo yawe manne. D4 zinamtosha mtu aje kusoma certificate. Akitoka certificate anaenda diploma, diploma 1, diploma 2. Pia kwa wale wa bachelor kama sisi, kama mimi mwenyewe hapa nimetoka advance. Nimesoma combination ya HGL, HGL ukiwa umesoma HGL, HKL, CBG, PCM, PGM, kombi yoyote unaweza kuja kusoma procurement and supply chain management. CBE hatubagui, tunapokea watu wote.
Ambao wamesoma kombi yoyote anaweza kuja kusoma procurement and supply chain management.
Ah, I say. Mtu anaweza akasoma HGK akaja kusoma procurement and supply.
Ndio.
Hesabu si ni muhimu sana kwenye hii kozi?
Hesabu ni muhimu. Semester 1 lazima usome hesabu, lakini malecturer hapa nawashukuru sana. Ukija uelewi hesabu atakufundisha hesabu. Unatoka hapa unajua hesabu, anakufundisha mdogo mdogo, step 1, step 2, step 3. Unatoka hapa umeiva kwenye hesabu ambazo zinahitajika zile ndogo ndogo.
Okay, kwa hiyo ina maana hesabu za hisabati na hesabu za procurement supply zinatofautiana.
Hapa hesabu za procurement and supply unakutana na zile hesabu za O level, zile kama probability, statistic, unakutana na Sequence and series, unakutana na mambo ya integration.
Sequence and series.
Ndo unakutana nayo hayo yote, lazima unasoma.
Lakini ndo unayasoma kiundani zaidi.
Sio kiundani zaidi, unasoma tu kutengeneza uelewa. Maana ukiongelea procurement and supply pale unasoma sana sheria za manunuzi, unasoma sana zile steps za kufata ili kufanya manunuzi kutoka step ya kwanza mpaka step ya mwisho.
Okay. Kwa hiyo wanafunzi wa O level wasiogope, wanafunzi wanatoka form 6 wasiogope.
Wasiogope, wakaribie CBE ndaki ya Dodoma. Pia mimi hapa ni katibu wa Wizara ya Fedha, Serikali ya Wanafunzi. Napenda kuwakaribisha. Chuo chetu ni kizuri kama unavyokiona, ni chuo kizuri mno, kinapokea wanafunzi wa aina yoyote.
Okay, basi swali langu la mwisho ni hii hapa. Unafikiri ni siri gani wanafunzi wengi wa chuo huwa wanaificha, vijana hasa watoto wa kiume?
Watoto wa kiume,
Kuna siri gani wanaficha hawa?
Watoto wa kiume sometime unakuta mtu umepanga zako ghetto, unakuta hata mtoto wa mtu unaishi naye kisirisiri, sema ni siri hizo.
Makosa, nashindwa kuelewa.
Utaelewaje? Utaelewaje? Karibu chuo, huku ndo chuo.
Aya, kumbe haya mambo yapo eh?
Mambo yapo, yapo. Kikubwa tu unazingatia na kilichokuleta na mambo mengine hayo ni kama yanasapoti elimu ili iendelee mbele hadi mwisho, tunaelewa.
Kwa hiyo baada ya kuishi pamoja huwa mna ndoano wale wanafungaga ndoa au?
Unaweza akafunga ndoa au mipango ya Mungu ikawa haina makosa.
Kwa hiyo mshikaji ni muongo sana. Kwa hiyo wengine huwa wanafunga ndoa wengine, lakini asilimia kubwa wafungi ndoa.
Unaweza asifunge ndoa, maana tunatoka mikoa tofauti. Baada ya kumaliza huenda kila mtu akawa huyu mjomba wake kamwita njoo huku, mwingine akawa ameenda huku, maisha yakawa hivyo, huyu kapata ajira huku, huyu kapata ajira huku, maisha yanaendelea. Ni sehemu ya maisha hii.
Na yamkini pia wazazi wanalipa kodi ya mtoto wao, kumbe ana share chumba na mtu.
Haina shida, kodi si ile ile, haipandi.